Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Naam, kutumika kwenye salon, unachonga nywele, kunywa panki, iwe mwanamke mwanaume, ni haram bila shaka tendo hilo, kwa sababu Mtume alikataza sallallahu alaihi wasallam, akasema, Ibn Umar anukuu radhiallahu anhu, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qazaa, Mtume alikataza kuchonga nywele. Wakamuuliza kuchonga nywele ni nini? Akasema kuchonga nywele mtoto kunyoa baadhi na kuacha baadhi. Basi na mtu mkubwa inaingia, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inajulikana kwa watoto tu, ndio maana Mtume akasema mtoto, au ndio maana hadithi kafasiri kama ni mtoto, lakini mtu mkubwa anaingia. Nasema hivyo kwa makusudi, kwa sababu nimesikia mtu anasema hii hadithi ni hasa kwa watoto, fataajabtu minhu, nikashangaa tofauti ya mtoto na mkubwa iko wapi? Naam. Sasa ikiwa kama mtu anatumika katika kazi kama hiyo akapata pesa yake mpaka ikampeleka hija, na kwa vipi hija yake inakubaliwa inshallah. Hiyo ndio kauli ambayo inaridhika, ina dalili nyingi. Hija yake inakubalika, lakini ana makosa. Kama mtu akisali mwanaume na nguo ndefu imezidi macho ya miguu, sala yake inakubaliwa, lakini anapata dhambi. Kama mtu akisafiri mwanamke bila maharimu kwenye hija, hija yake inakubalika, anapata dhambi, wallahu aalam. Ama kuhusu akikupa hizo pesa, unaweza kuzichukua, sio vibaya, maadamu hujafanywa kazi, unaweza kuzichukua. Akizikupa hizo pesa, pesa ambazo zinakatazwa ni zile haram mahdh. Mtu akikupa haram mahdh, hizo pesa zinakataliwa. Yani haram mahdh ni zile za haram kabisa yenyewe. Mathalan kama muuza pombe akakupa tu hela zawadi, akamwambia hizi ni katika zile hela zangu za pombe, ukajua ni katika ile yake ya pombe, haijuzu kuchukua. Au anauza nguruwe au mfumo, akamwambia hii ni katika ile yangu ya ufumo, haijuzu kuchukua. Sawa eh? Lakini ikiwa kama ni deni lako akakupa, pia anaweza kuchukua ikiwa ni deni lako katika hii kazi ya haram kama pombe, nguruwe. Unamdai mtu anauzisha nguruwe, anauza pombe na nini, unamdai kulipa hela yako katika zile hela za pombe za haramu, za haramu inajuzu kuchukua. Pako haram zingine ambazo ni kitendo ndo haram, ni kitendo ndo haram, lakini ile riziki yenyewe sio haram, kiasi ya kwamba ulama wakafikia kusema kwamba mtu akitaka kutubia, kuna haramu ambayo ukitubia, na zile hela hairuhusiwi kuzila, kwenda kuzitoa sadaka ya tauba. Lakini pia kuna kazi ya haramu ambayo ukitubia zile hela zako unaruhusiwa kuziendeleza kuzila. Mfano kama haramu ya pombe, ukitubia kuna pesa ya pombe haijuzu kula zile pesa, inabidi uende kuzitoa msikitini, kuuza nguruwe. Kama kwa mfumo mshirikina, ukitubia ile mali yote umechuma, inabidi uende msikitini na tubia, chukueni mali yote nipata kwa njia haramu. Lakini pako kazi za haram ambazo ukitubia pesa yake unaruhusiwa kuendelea. Mathalan kama pesa ya mtu umeuzisha Ijumaa, adhana inatoka ile ya pili. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a. Ikitolewa adhana ya pili ya Ijumaa haijuzu kuuzisha, kufanya biashara, acha nenda ukasali. Sasa ulama wanasema ukiuzisha pale ile adhana imeshatoka, ile kazi unapata dhambi, ni makosa. Lakini ukitaka kutubia ile pesa inajuzu kuitumia. Hivyo basi na inavyodhihirikia hii kazi ya kunyoa, kwa sababu asili ya kunyoa ni halali, lakini sasa umeshanyoa panki, umekosea, nyoa panki umekosea, lakini ile pesa haitakuwa ni haramu, inavyodhihirikia haitakuwa ni haramu kwa sababu ni kitendo ndo haramu, kitendo ndo haramu kile. Wallahu a'lam.